Hatimaye wakulima wa korosho wa Mtwara wameridhia kuuza korosho ghafi kwa bei ya kuanzia shilingi 3,000 kwa kilo. Hili ni baada ya Rais Dr. John Magufuli kuingilia kati wiki iliyopita na kuagiza kamwe zao hilo lisiuzwe chini ya kiwango hicho. Mtwara, katika mnada wa wilaya ya Masasi kwenyewe wakulima wameuza tani 200 za korosho ghafi kwa shilingi 3,001, wakati Tandahimba wakiuza kuanzia shilingi 3,000 hadi 3,016 kwa kilo, ambazo jumla tani 2141 ziliuzwa. Ivona Kamuntu anaeleza zaidi.
Ni katika mnada wa korosho ghafi hapa wilayani Masasi ambapo wakulima wa chama kikuu cha MAMCU wilaya ya Nanyumbu walilazimika kuhojiwa endapo watakubaliana na kuuza kwa shilingi 3,001.
Kwa bei hii tunaridhia kuuza au haturidhii? Wangapi hawaridhii?
Katika mnada huo wakulima wameshangazwa na makampuni kutojitokeza kwa wingi, huku kampuni moja iliyojitokeza ikiomba kununua tani 200 kwa shilingi 3,001, hali iliyoleta mvutano baina yake na wakulima.
Tukubaliane na hii bei, na tena korosho zenyewe zinatoka kwenye ghala la Buko.
Chochote nitakachozungumza hapa, lengo langu ni kuwashawishi tuuze hizo tani 200 kwa maana ya kwanza. Hata mwaka jana tulipopata 4,000 wengine hatukuanza na 4,000.
Hiyo tena. Tunakubaliana? Tunakubaliana tuuze.
Na hatimaye mnada ukafanyika na wakulima kuuza korosho ghafi katika mnada huo licha ya kuwepo kwa changamoto kadhaa.
Ili wazo la mkuu wa nchi liko sahihi, lakini matajiri hawakupokea kisahihi, limeingia kisiasa hili. Kwa sababu gani? Wasije wengi, aje mtu mmoja? Na akija mtu mmoja anataja bei ile ya shilingi 3,001. Ukikata, yani ukilipia zile gharama unapata shilingi 2,700. Hazilipi gharama ya uendeshaji wa kilimo cha korosho.
Mkulima mimi mwakani mikorosho yangu mengi itakuwa imeharibika kwa sababu nitashindwa gharama kutokana na fedha nitakayokuwa nimepata mwaka huu, itakuwa ni hasara kubwa. Kwa hiyo nimeshaona kama zao hili la korosho halina hela.
Katika mnada huo jumla ya tani 200 za korosho zimeuzwa. Kati ya tani 4323 zilizofikishwa mnadani, huku tani 4123 zikikosa mnunuzi. Wilaya ya Tandahimba na Newala mkoani Mtwara, wakulima walikubaliana na bei ya kuanzia 3,000 katika mnada huo wa pili wa chama kikuu cha ushirika cha TENACO uliofanyika katika kijiji cha Mdimba.
Tumevumilia kiasi cha kutosha. Mpaka sasa tunaendelea kuuza Kangomba. Tunamaliza korosho ambayo tunataka tuwapeleke watoto shule, tunamaliza korosho ambayo tunataka tupate pembejeo, tunamaliza korosho ambayo tunataka tupate misingi ya maendeleo yetu, tunauza kwenye Kangomba. Tunaomba serikali itusikie kilio chetu, korosho iuzwe yote.
Mwaka jana mnada wa kwanza ulikuwa 3565. Kadiri ulivyosogea tukauza 3700 na hela. Kadiri tulivyokwenda tukauza mpaka 4128. Kwa hiyo cha msingi mimi naungana na kauli ya Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwamba wasinunue chini ya 3000 na kuendelea.
Akifafanua juu ya mwenendo wa mnada huo, meneja mkuu wa TANECU Mohamed Nasoro Mwinguku amesema jumla ya tani 2141 zimenunuliwa kati ya tani 70,000 walizotarajia kuziuza.
Niwapongeze pia wafanyabiashara kwa kuitikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hivyo kimsingi hizo ndio bei zetu na hizo ndicho kiasi cha korosho ambacho kimeuzwa. Kwa hivyo katika hizo tani 7,000 na kama na 48 ukitoa hizo tani 2141 tumebakiwa kama na tani kama 3,000 kama na 800.
Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba ambaye alikuwepo akishuhudia mwenendo mzima wa mnada huo ulivyoendeshwa, akawasisitiza wakulima wa zao la korosho kuacha kuuza bidhaa hiyo kwa njia ya ulanguzi, huku akiamini bei ya zao hilo litapanda kadri ya minada itakavyokuwa inaendeshwa.
Korosho ikianza kutoka, yule aliyedhani kwamba bei zitaendelea kukaa chini, sasa atajua korosho inaanza kutoka, akiendeleza yeye huo uzandiki wake wa kuja na bei za 2000 sio 1800, wenzake wananunua na msimu haumsubiri.
Wenzake wananunua na msimu haumsubiri. Kwa hivyo hii hatua ya wananchi wa hapa Mlimba wa kusema tuuze, mimi nasema ni hatua, si ndio? Bei sio kubwa sana ukilinganisha na mwaka jana, lakini ni hatua.
Mzozano wa ununuzi wa korosho ghafi kutoka kwa wakulima kwenda kwa wanunuzi umedumu kwa wiki kadhaa, huku sababu kubwa zikitajwa kuwa ni bei ya zao hilo, kando na malalamiko mengine ambayo wafanyabiashara waliwasilisha mbele ya Rais Dr. Magufuli na kumaliza mgogoro huo juma lililokwisha kwa kuziamuru mamlaka husika kusimamia ipasavyo mnada huo.